Na kama ilivyo kawaida yetu mtazamaji, kila siku ya Jumanne tunakuwa na makala ya michezo na makala ya afya. Na hivi leo basi tunaangalia benki maalumu ambayo inahifadhi maziwa ya mama kwa ajili ya kuwasaidia wazazi walioko katika mazingira hatari na inakuwa vigumu kwao kuweza kuwanyonyesha watoto wao. Benki hii ya maziwa ya mama iko nchini Uganda. Mwenzangu Khadija Riami anaripoti zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Ni saa 5 asubuhi katika hospitali ya Nsambya mjini Kampala, kwenye kitengo ambacho kinawahudumia watoto wachanga walio na matatizo. Byarugaba Jones kwa uangalifu mkubwa anasafisha titi lake tayari kwa kutoa mchango wa maziwa. Hili limekuwa ni jambo la kawaida kwake kwa zaidi ya mwaka mzima, kutoa mchango wa maziwa ya mama kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda kutimia, yaani njiti, katika kitengo hiki. Kwa uangalifu mkubwa anaminya maziwa mpaka amepata kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya mtoto. Jones anachangia maziwa yake kwa ajili ya zaidi ya watoto 10, akiwemo Charity ambaye aliachwa na wazazi wake. Watoto wengi katika kitengo hiki ama wameachwa au mama zao wanashindwa kutoa maziwa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya mtoto mchanga.
Charity was born with 600 grams.
Charity alizaliwa akiwa na gramu 600. Nilifika katika kitengo hiki kuja kumwangalia Charity. Alikuwa mdogo sana. Alionekana mdogo kweli. Nikasema ndani ya moyo wangu, Mungu wangu, mtoto kama huyu anawezaje kunusurika? Siku ya pili nilifika katika kitengo hiki na kusikia kuwa wazazi wamekimbia. Nilihisi vibaya sana. Kwa kweli nililia sana. Kwa nini wazazi hawa hawakujipa matumaini? Kwa hiyo nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali nipe fursa ya kuokoa maisha yake.
Leo mtoto Charity hayuko katika hatari na anahudumiwa vizuri katika kitengo hiki. Jones anaamini kuwa na bahati kuweza kuokoa maisha ya Charity kwa kumpatia maziwa yake. Daktari wa watoto Victoria Nakibuka, ambaye pia ni mkuu wa kitengo hicho, anasema idadi ya watoto waliozaliwa mapema inazidi kuongezeka na kuiweka hospitali katika hali ngumu. Hafahamu kwa nini idadi ya watoto njiti inaongezeka.
The number of preterm babies that we are looking after is increasing.
Idadi ya watoto njiti ambao tunawahudumia imeongezeka. Mwaka 2006 tulikuwa tunapokea kiasi cha watoto 200, lakini hivi sasa tunapokea watoto 700 kwa mwaka, na asilimia 65 ya watoto hao wamezaliwa wakiwa na uzito kati ya kilo 1 na kilo 1.5, na hawa ni watoto ambao wanahitaji haraka sana maziwa ya mama.
Maziwa ya mama ni muhimu sana kwa watoto walio katika mazingira hatari, yatima au waliozaliwa wakiwa na uzito mdogo, na hasa watoto ambao wameathiriwa na maambukizi ya HIV. Kitengo kinatoa lishe na virutubisho kuwalinda na kupunguza vifo kutokana na magonjwa ya kuambukiza. Ulimwenguni, uhamasishaji wa matumizi ya maziwa ya mama unaonekana kama kipaumbele muhimu katika afya ya umma. Pale maziwa ya mama yanapokuwa shida kupatikana, Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza msaada wa maziwa ya mama ndiyo njia mbadala muafaka.